Na machozi yangu
Pokea utukufu na sifa Bwana, hudumia wamama, hudumia wazee, hudumia vijana na wote walio katika nyumba Bwana, wahudumie kwa utukufu wa jina lako Mfalme mwema. Pokea sifa na heshima, pokea utukufu wote na adhama Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Zako Mfalme, tunashukuru kwa sababu ya nafasi hii ya kulisikia neno lako Bwana wa majeshi. Tunaomba ya kwamba Bwana ukatupe roho ya kusikia na kufahamu neno lako Jehova Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Tunapoketi chini ya uwepo wako Bwana na katika meza lako Mfalme, tunaomba Bwana ukatulishe chakula chako kama vile ambavyo umekusudia Mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Naombea wamama watapokea lao, wazee watapokea lao, vijana watapokea lao Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Uinuliwe na upewe sifa Mungu wetu, maana hakuna Mungu kama wewe. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na pia kuamini. Amen, amen. Tunaweza kuketi chini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Bwana mara tena nasema nimeokoka na Yesu ni Bwana. Katika moyo wangu ninafurahi kwa sababu ya wokovu wake, na furaha shukuru ni kwa sababu yako wewe ambao umefika asubuhi ya leo ili kulisikia neno la Bwana. Ninaamini ya kwamba Bwana ako na neno ni kwa sababu ya moyo wako, na kwa hivyo ninaomba ya kwamba ukatege sikio lako na ili ukasikie kutoka kwake Bwana. Jina la Bwana litukuzwe. Mchana wa leo ninashukuru pia ni kwa sababu ya nafasi hii ambayo nimepata ya kuleta neno lake Bwana. Ya sichukulii kawaida, ninatambua ya kwamba ni kwa neema ya Mungu, na kwa hivyo nasikia kumshukuru Mungu kwa sababu ya neema hiyo ambayo amenipa. Jina la Bwana lisifiwe. Ya ninataka kushukuru Mungu ni kwa sababu ya neno ambalo amenipea, na ninataka kunena kuhusu defeating giants in our life, kushinda majitu katika maisha yetu. Jina la Bwana lisifiwe. Katika haya maisha tunayoyaishi wapendwa, kunayo majitu mengi. Jina la Bwana litukuzwe. Yaweza kosa kuwa ni majitu yale ambayo tunayajua, lakini katika maisha imejawa na majitu. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana litukuzwe. Inaweza kuwa ni jitu la ukosefu wa fedha, inaweza kuwa ni jitu la ukosefu wa amani, inaweza kuwa ni jitu la kukosa challenges katika maisha haya, lakini hayo yote ni majitu. Jina la Bwana lisifiwe. Na asubuhi ya leo nataka kuongea kuhusu kushinda hayo majitu. Jina la Bwana lisifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kushinda majitu, giants in our life. Maana this life has so many giants. Na kwa hivyo ni wewe ujihami, ni wewe ung'ang'ane ili uweze kushinda haya majitu. Jina la Bwana lisifiwe. Maana usipoyashinda yatakushinda. Amen. Tumekuwa na revival ambayo imekuwa ya baraka sana, na tumekuwa tukihudumiwa na mtumishi wa Bwana. Amekuwa akiongea about spiritual warfare. Amen. About spiritual warfare. Na anasema kila mwamini ana vita. Tuko katika vita. Na lazima uelewe ya kwamba mpendo uko katika uwanja wa vita na ujihami kwa sababu ya vita ili uweze kushinda. Jina la Bwana litukuzwe. Kuna mambo ambayo tuliambiwa yanaingilia maisha ya Mkristo, na hiyo ni vita. Bwana atukuzwe. Raha ya dunia ni vita. Jina la Bwana lisifiwe. Utu ule wa kale ni vita. Praise the name of the living God. Lazima tushinde hayo yote. Jina la Bwana lisifiwe. Ni vizuri kujihami, na kwa hivyo hata na leo nataka kuongea kuhusu kushinda jitu. Na kushinda jitu, mpendwa, ni vita. Jina la Bwana lisifiwe. Hautashinda jitu kama umekaa. Lazima ung'ang'ane. Lazima uingie katika uwanja wa vita ili uweze kushinda hilo jitu. Jina la Bwana lisifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Everybody ako na majitu ambayo anapigana nayo, na ni vizuri kujiandaa ili uweze kukabiliana nayo vilivyo, uweze kutokea kuwa ushindi. Jina la Bwana lisifiwe. Maana sisi ni washindi. The Bible says ya kwamba sisi ni washindi na zaidi ya washindi. Jina la Bwana lisifiwe. So defeat is not part of our life. Amen. Na usikubaliane Jina la Bwana lisifiwe. Maandiko inasema kwenye kitabu cha Yohana wa kwanza mlango wa 5 ya kwamba ya kuwa sisi ni washindi. Jina la Bwana lisifiwe. Na tunashinda kwa imani through our faith. Praise the name of the living God. Nataka nisome neno la Bwana kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 17. Samueli wa kwanza mlango wa 17. Hapa tunamuona mtumishi wa Mungu Daudi. Na neno la Mungu linasema ya kwamba wakati huu Israeli ilikuwa imeinukiwa na Wafilisti. Na Wafilisti walikuwa wameinuka kwa Israeli kwa njia kubwa. Na ikawa walikuwa wakiwatesa Waisraeli. Maandiko inasema ya kwamba wakati Goliathi alikuwa mmoja wa Wafilisti, na alipokuwa anasimama katika uwanja wa vita, neno la Mungu linasema ya kwamba jeshi la Israeli lilikuwa likikimbia. Jina la Bwana lisifiwe. Na siku moja mtumishi wa Mungu Daudi ambaye alikuwa amemwagiwa mafuta, maandiko inasema ya kwamba akatumwa na baba yake akapelekea ndugu zake chakula kule vitani. Na alipoenda kupeleka chakula vitani, maandiko inasema wakati huo Goliathi akainuka na akaingia katika uwanja wa vita, akaanza kutukana jeshi la Israeli. Jina la Bwana lisifiwe. Alipoanza kutukana jeshi la Israeli, maandiko inasema ya kwamba Daudi akasikia vibaya, akasema lazima niondoe aibu hii katika Israeli. Jina la Bwana litukuzwe. Na akaamua ya kwamba lazima apigane na huyu Mfilisti Goliathi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nisome kuanzia mstari wa 40. Kuanzia mstari wa 40 mpaka mstari wa 51. Maandiko inasema ya kwamba akaichukua fimbo yake mkononi, akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji aliyokuwa nao, maana ni mkoba wake, na kobeo lake alilokuwa nalo mkononi mwake, akamkaribia yule Mfilisti. Huyo Mfilisti naye akamsogelea Daudi na kumkaribia, na mtu yule aliyemchukulia ngao yake akamtangulia. Hata Mfilisti alipotazama huku na huku, akamwona Daudi akamdharau, kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, tena ana sura nzuri. Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata unijie kwa fimbo? Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi kwa upanga na kwa fumo na mkuki, bali mimi nakukujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi wa Israeli uliyewatukana. Siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi wa Filisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli. Nao jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwetu. Ikawa hapo Mfilisti alipojiinua akaenda akamkaribia Daudi. Ndipo Daudi naye akapiga mbio akalikaribia jeshi lile akutane na yule Mfilisti. Daudi akatia mkono wake mfukoni, akatoa humo jiwe moja, akalitupa kwa kobeo lake, akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso. Jiwe hilo likamwingilia kipajini, akaanguka chini kifudifudi. Hivyo Daudi akamshinda yule Mfilisti kwa kobeo na jiwe, akampiga Mfilisti akamuua. Walakini Daudi hakuwa na upanga mkononi mwake. Ndipo Daudi akapiga mbio, akasimama juu ya Mfilisti, akautoa upanga wake, akaufuta alani mwake, akamuua, akamkata kichwa Shujaa wao amekufa, wakakimbia. Jina la Bwana lisifiwe. Tunaona huyu Daudi, maandiko imetueleza vizuri ya kwamba alichukua mawe matano laini akayatia katika mfuko wake na akachukua lile kobeo lake akaenda nayo kumpiga Mfilisti yule. Jina la Bwana litukuzwe. Na neno la Mungu limetueleza vizuri ya kwamba Mfilisti alipokuja ama alipotokea, alipoangalia akaona Daudi na akamdharau, akamlaani kwa miungu yake. Lakini ashukuriwe Mungu, maana Daudi alikuwa na Mungu wa kweli. Daudi alikuwa na Mungu aishiye milele. Jina la Bwana lisifiwe. Neno la Mungu limetuhimiza na limetueleza waziwazi ya kwamba Daudi akamwambia huyu Mfilisti ya kwamba wewe unanikujia kwa mfumo, wewe unanikujia kwa mkuki, lakini mimi ninakukujia kwa jina la Bwana Mungu wa Israeli ambaye unatukana majeshi wake. Jina la Bwana lisifiwe. Wapendwa, kuna majitu katika maisha yetu. Lazima ujihami kupigana nao, lazima ujiandae kupigana na wao. Jina la Bwana lisifiwe. Daudi akang'ang'ana. Jina la Bwana litukuzwe. Na neno la Mungu linasema ya kwamba aliposema maneno hayo, akamkaribia yule Mfilisti, akachukua jiwe moja akalizungusha na akaliachilia. Na alipoliachilia lile jiwe, maandiko inasema ya kwamba likampiga yule Goliathi kwenye kipaji chake, akaanguka chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alikuwa pamoja na Daudi licha ya kwamba alikuwa amedharauliwa na Goliathi, lakini Mungu alikuwa pamoja na yeye. Jina la Bwana lisifiwe. Na unajua ukisoma hapo juu kidogo, maandiko inasema ya kwamba Daudi aliposema ya kwamba ataenda kupigana na yule Mfilisti, akapelekwa kwa Sauli. Na alipopelekwa kwa Sauli, Sauli alimwangalia hata yeye alimdharau. Jina la Bwana lisifiwe. Hata Sauli mwenyewe mfalme alimdharau. Akamwambia, wewe huwezi pigana na huyu mtu, maana ameishi kupigana miaka yake yote na wewe ni kijana. Jina la Bwana lisifiwe. Daudi akamwambia, sikia, mimi mtumishi wako nilikuwa kule kondeni ninachunga kondoo za baba yangu, na wakati mwanadubu alipokuja kumchukua mwanakondoo, nilikuwa ninamshika ninamuua. Mwana simba alipokuwa anakuja, nilikuwa ninamshika ninamuua. Jina la Bwana lisifiwe. Na kwa hivyo hata huyu Mfilisti atakuwa mmoja wa hao. Jina la Bwana litukuzwe. Daudi alikuwa na ushuhuda ya matendo yake Mungu kule kondeni. Jina la Bwana litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na ushuhuda wa kutosha. Kamwambia hata huyu atakuwa mmoja wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema ya kwamba Sauli akamwambia, basi wacha nikuvalishe mavazi ya vita. Hauhitaji kuwa kama mtu mwingine ili upigane majitu yako mpendwa, hauhitaji kuwa kama mtu mwingine. Jina la Bwana lisifiwe. Sauli anamvalisha Daudi mavazi yale ili aende apigane na Goliathi, na yeye ni mmoja wa wale waliokuwa wanatoroka hata akiwa na hayo mavazi. Jina la Bwana lisifiwe. Akiwa amevalia mavazi ya vita, Goliathi alikuwa anatokea hivi, anasema njooni, wote wanakimbia mapangoni. Bwana Yesu asifiwe. Usikuwe kama watu wengine. Be yourself. Amen. Kuwa wewe mwenyewe, upigane vita zako, hata kama vita zinaweza kufanana, lakini kuwa wewe mwenyewe. Jina la Bwana lisifiwe. Usiige mwingine. Jina la Bwana litukuzwe. Sasa hapa maandiko imetuambia ya kwamba Daudi akatumia jiwe moja moja tu, hata hakutumia matano yenye alikuwa amechagua, alitumia moja lililokuwa na uwezo na nguvu za Mungu. Jina la Bwana lisifiwe. Na lilipomshika Goliathi na ukubwa wake na mavazi ya kivita aliyokuwa nayo, akaanguka chini. Praise the name of the living God. Neno la Mungu linatuambia ya kwamba maana Daudi hakuwa na upanga, akakimbia akasimama juu ya Goliathi, akachukua upanga wake na akakata kichwa chake. Jina la Bwana lisifiwe. Nisome neno lingine pia kwenye kitabu cha Numbers chapter 14. Hapa maandiko inaongea kuhusu wale wapelelezi 12 ambao Musa aliwatuma kupeleleza katika nchi ya Kana. Na neno la Mungu linasema ukisoma kuanzia chapter 13, ndio ninataka tusome chapter 14, lakini ukianzia kule chapter 13, maandiko inasema ya kwamba Musa akachagua watu 12 kutoka katika kabila Israeli, akawatuma katika nchi ya upelelezi. Na walipoenda kupeleleza nchi ile, wakarudisha ripoti. Amen. Walirudisha ripoti, na waliporudisha ripoti, kila mtu alikuja na ripoti yake, na watu 10 walikuwa na ripoti zinafanana, lakini watu wawili wakawa na ripoti tofauti. Neno la Mungu linasema kwenye chapter 13 ya kwamba walipoleta habari ya nchi ile, wakasema vile nchi hiyo ni mzuri, ina maziwa, ina asali, lakini kuna wenyeji katika mji huu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna wenyeji katika mji ule, na wale watu ni kama majitu kwetu. Tunapojiangalia sisi tunakuwa ni kama mapanzi. Jina la Bwana lisifiwe. Chapter 14 ikianza, maandiko inasema ya kwamba Israeli waliposikia hivyo, wote wakalia na wakamlilia Mungu sana, wakimwambia Musa, wewe ulituleta nchi hii, afadhali ungeacha tuangamie Misri, ulituleta huku tuangamie. Jina la Bwana lisifiwe. Na wakaamua kutafuta mtu mmoja ili awaongoze kurudi Misri. Na verse 6 ambayo nataka tusome, verse 6, chapter 14 verse 6. Na Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune walikuwa miongoni mwao waliopeleleza nchi, wakararua nguo zao. Tuendelee. Wakanena na mkutano wote wa wana wa Israeli wakasema, nchi ile tuliyopitia kati yake ili kuipeleleza ni nchi njema mno ya ajabu. Ikiwa Bwana anatufurahia, atatuingiza katika nchi hii, atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Lakini msimuasi Bwana, wala msiogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi, msiogope. Jina la Bwana lisifiwe. Hawa watu wawili walikuja na habari tofauti. Wakasema nchi hiyo ni nzuri ajabu, maana ina maziwa na ina asali. Na pia hao wenyeji wa hiyo nchi, hao sio kitu kwetu, maana wao watakuwa chakula kwetu. Jina la Bwana lisifiwe. Mradi msiasi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mradi msiasi Mungu, atatupa nchi ile. Jina la Bwana lisifiwe. Wapendwa, kuna mambo yanaweza inuka katika maisha yetu na ni wewe ung'ang'ane nayo. Bwana asifiwe. You have to be positive. Amen. You have to be positive. Jina la Bwana lisifiwe. Joshua na Kalebu walikuwa very positive. Walijua Mungu ndiye ameahidi ya kwamba atatupeleka katika nchi hii, na waliamini Mungu kwamba atawapeleka. Jina la Bwana lisifiwe. Na walijua ya kwamba hata kama kuna majitu huko, hawana nguvu tena juu ya maisha yetu, maana maandiko inasema ya kwamba Bwana amewaondolea uvuli. Amen. Naye yuko pamoja nasi, msiogope. Jina la Bwana lisifiwe. Wakatia wengine moyo wa kuendelea mbele. Jina la Bwana litukuzwe. Ni vizuri kushinda majitu. Bwana asifiwe sana. Maana majitu yako mengine yanatubabaisha. Amen. Mengine yanatubabaisha katika maisha, unashindwa ufanye nini, uende wapi, lakini kuna Mungu mbinguni. Jina la Bwana lisifiwe. Siku iliinuka corona. Corona iliinuka na ikababaisha taifa nzima, dunia nzima, kila mahali ilikuwa kuyumbayumba, lakini Mungu alikuwa pamoja na sisi. Jina la Bwana lisifiwe. Majitu yatakapoinuka katika maisha yako mpendwa, usitoroke. Usitoroke, usikuwe kama wale majeshi ya Israeli walikuwa wanakimbia pangoni wanapoona Goliathi. Kabiliana na wao. Jina la Bwana lisifiwe, maana Mungu atakushindania. Jinsi ya kushinda maadui ama majitu. Jambo la kwanza, elewa jitu ambalo unapigana nalo. Elewa jitu ambalo unapigana nalo. Jina la Bwana lisifiwe. Lielewe jitu lile. Daudi alielewa Goliathi na akajua huyu ni Mfilisti. Na in fact maandiko inasema ya kwamba alikuwa mtu wa mataifa na hakuwa ametahiriwa, kwa hivyo hakuwa na maagano na Mungu. Jina la Bwana lisifiwe. Jina la Bwana asifiwe. Elewa jitu, maana utakapoelewa lile jitu unalopigana nalo utaweza kukabiliana nalo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mama mmoja kwenye kitabu cha Mathayo, maandiko inasema ya kwamba alitokwa na damu kwa miaka 12. Mama huyu aliishi katika hali ya kuhuzunika, aliishi katika hali ya kudharauliwa, aliishi katika hali ya kukataliwa na watu, na akasikia ya kwamba Yesu anapita. Jina la Bwana lisifiwe. Akajua wakati ndio huu, mimi naenda kupigana na hili jitu la kukataliwa, jitu la kudharauliwa. Jina la Bwana lisifiwe. Unaweza kuwa unadharauliwa mpendwa. Amen. Na pia hilo ni jitu katika maisha yako, maana hauna raha. Amen. Unajua watu wakikudharau wakukatae, hauwezi kuwa na raha, huwezi kuwa na amani. Jina la Bwana lisifiwe. Sasa huyu mama, maana alikuwa anatokwa na damu kwa miaka 12, alikuwa ametumia vitu vyake vyote ili kujiuguza, lakini hakupona. Akajua sasa, Yesu, maana unakuja, mimi ninakabiliana na hili jitu. Jina la Bwana lisifiwe. Akajitoa kimasomaso, akapita, akapenya katikati ya watu, na alipopenya akaguza lile pindo la Yesu. Maandiko inasema ya kwamba mara hiyo damu yake ikakauka. Jina la Bwana lisifiwe. Hapo hapo akawa huru, akashinda jitu. Bwana Yesu asifiwe. Naamini ya kwamba huyu mama, maana maandiko inasema ya kwamba Yesu alipohisi ya kwamba nguvu zimemtoka, akasimama na akauliza ni nani amemguza. Na Petro anamwambia ya kwamba Yesu, umesongwa na mkutano mkubwa, watu hawa ni wengi. Akasema hapana, kunaye ambaye ameniguza na uguzo wa kitofauti. Jina la Bwana lisifiwe. Na huyu mama alipojua ya kwamba Yesu amegundua, akakuja akaanguka miguuni pake, akamwambia ni mimi. Na Yesu akamwambia, binti, imani yako imekuponya. Jina la Bwana lisifiwe. Huyu mama naamini ya kwamba alipoamuka hapo alikuwa na furaha nyingi sana, maana alijua sasa kudharauliwa imeisha, kukataliwa imeisha, sasa mimi ninaishi na amani. Jina la Bwana lisifiwe. Majitu katika maisha yako mpendwa, pigana nayo, jua jitu ambalo unapigana nalo. Jina la Bwana lisifiwe. Jambo la pili, elewa silaha za. Jina la Bwana lisifiwe. Daudi alitumia kobeo. Hakuhitaji upanga uliokuwa na Sauli, hakuhitaji bunduki iliyokuwa na Sauli. Alitumia kobeo alilokuwa amelizoea. Bwana asifiwe. Alihitaji hiyo tu. Bwana Yesu asifiwe. Jua silaha zako. Maandiko inasema, tukakumbusha siku ya jana kwenye kitabu cha Waefeso 10:6 kuanzia mstari wa 10. Maandiko inasema finally, wapendwa, kuweni hodari katika nguvu na uweza wa Bwana, vaeni silaha zote za Mungu. Jina la Bwana lisifiwe. Zielewe silaha ambazo uko nazo. Silaha ya amani, silaha ya utakatifu, righteousness, ya haki, silaha ya ukweli, silaha ya wokovu. Amen. Maana pia wokovu ni silaha. Jina la Bwana lisifiwe. Zielewe silaha ambazo unapigana nazo. Haleluya. Na huyu kijana Joshua aliambia Waisraeli ya kwamba mradi msiasi Mungu. Kwa hivyo wao kile walihitaji ni kutoasi Mungu. Amen. Hiyo silaha tu ilikuwa imewatosha, kutomuasi Mungu. Maana Joshua aliwaambia ya kwamba mradi msimuasi Mungu. Amen. Bwana ataturidhishia ama ataturidhisha katika nchi hiyo. Jina la Bwana lisifiwe. So elewa silaha zako. Tuna silaha ambazo tumepewa katika maisha haya ya wokovu. Lazima tuvitumie vizuri na tutashinda majitu katika maisha yetu. Jambo la tatu ilikuwa ushuhuda. Testify the deeds of God. Shuhudia matendo ya Mungu. Daudi alishuhudia Sauli, akamwambia, nilipokuwa kule nyikani nilikuwa peke yangu na wanakondoo, lakini mwanadubu alipokuwa anakuja nilikuwa ninamshika ninamlalua. Mwana simba pia alipokuja nilikuwa ninamlalua. Shuhudia. Jina la Bwana lisifiwe. Juzi tumekuwa tukihudumiwa ama tukihubiriwa about overcoming obstacles. Amen. Na tukaambiwa silaha moja ya kuovercome obstacles ni ushuhuda. Jina la Bwana lisifiwe. Mpendwa, usinyamazie ushuhuda. Amen. Usinyamazie Kwa damu ya mwana kondoo na kwa ushuhuda wa vinywa vyao. Testify, sikia kwamba utashuhudia. Jina la Bwana lisifiwe. Usikubali nafasi ya ushuhuda kwa ushirika inakupita. Itumie. Jina la Bwana lisifiwe. Unajua hapa kwa ibada ndio hakunanga nafasi ya ushuhuda, lakini huko mashinani kuna nafasi ya ushuhuda na usikubali kupite. Bwana asifiwe. Shuhudia. Maana hata kuamka asubuhi ya leo mpendwa, ni mkono wa Mungu, si kwa nguvu zetu. Haleluya. Si kwa nguvu zetu. It is God. Jina la Bwana, hiyo ni ushuhuda. In fact, kama kuna unakuwa na nafasi ya ushuhuda, kila mtu anafaa kushuhudia hiyo. Maana umeamushwa. Haukupelekwa mahali pengine. Maana kuna mwingine aliamuka akapelekwa district, mwingine aliamuka akapelekwa mochari. Amen. Jina la Bwana lisifiwe. Shuhudia matendo ya Bwana. Amina. Maana hiyo pia ni silaha katika maisha yetu. Jina la Bwana litukuzwe. Jambo la nne, kuwa hodari, be strong and courageous. Amen. Be strong and courageous. Joshua, ukisoma kwenye kitabu cha Joshua chapter 1, Bwana anamwambia Joshua baada ya Musa kufa. Wakati huu in the book of Numbers, hapa Musa bado alikuwa angali anaongoza Israeli. Na baada ya kifo cha Musa, Mungu anamtokea Joshua, anamwambia Joshua, ni wewe utakayewaridhisha Waisraeli katika nchi hiyo ambayo unaiona. Jina la Bwana lisifiwe. Kwa hivyo be strong and courageous. Mpendwa, unapo face your giant, be strong and courageous. Hata kama ni kubwa namna gani, usiogope. Jina la Bwana lisifiwe. Maana Mungu atakushindania, atakupea ushindi because he is God. Bwana Yesu asifiwe sana. Be strong and courageous. Amen. Kuna wale wanaukoma wanne. Maandiko inasema ya kwamba wakati walipokuwa katika nje ya lango ya Samaria, kukawa na njaa kule Samaria. Bwana Yesu asifiwe. Kukawa na njaa, na kwa sababu hawangeweza kutangamana na watu, wakatupwa nje ya lango, na ile njaa ikazidi, hao watu hawakuwa na chakula. Neno la Mungu linasema ya kwamba wakiwa wamekaa pale, wakasemezana wao wakiwa wanne ya kwamba tukikaa hapa tutakufa, tukiendea jeshi la Washami, hata tukiingia ndani tutakufa, maana kuna njaa. Lakini kuna option, maana tukiendea jeshi la Washami tunaweza kuhifadhiwa ama tuuawe. Jina la Bwana lisifiwe. Na wakaamua ya kwamba hatutakaa hapa tena. Wakaamuka kwa udhaifu wao, wakalielekea jeshi la Washami. Neno la Mungu linasema ya kwamba wakiwa katika njia, Bwana akasikizisha jeshi la Washami kishindo cha magari ya farasi, jeshi kubwa, na wakaambiana, hakika mfalme wa Israeli amewatafuta wa mfalme wa Misri ili waje wapigane nasi. Maandiko inasema ya kwamba wakatoroka, wakaziacha hema zao kama vile zilivyokuwa. Chakula iko ndani, mavazi iko ndani, pesa iko ndani, wakaacha kila kitu. Jina la Bwana lisifiwe. Na wale wana ukoma walipofika pale, maandiko inasema ya kwamba wakaingia kwa hema ya kwanza, wakakula, wakashiba. Amen. Wakachukua mali. These people were very courageous. Amen. Hawakujali jeshi la Washami, hawakuliogopa. Walisema na liwe liwalo, twendeni, kama watatuua ni sawa, tutakufa. Maana hata tukiendelea kukaa hapa tutakufa njaa. Jina la Bwana lisifiwe. So they were very strong and they were very courageous. Wakaliendea jeshi la Washami, na maandiko inasema ya kwamba Bwana akawapa ushindi. Jina la Bwana lisifiwe. Be strong and courageous. Hallelujah. Katika maisha haya haitaki mtu mdhaifu mdhaifu, inataka watu walio wajasiri. Amen. Maana challenges ni nyingi na shetani anatumia mbinu nyingi kuandaa wanadamu, kuandaa watakatifu. Jina la Bwana lisifiwe. Inahitaji watu walio strong and very courageous. Jina la Bwana litukuzwe. Jambo la tano, trust in the Lord. Mtumainie Mungu. Praise the name of the living God. When you are fighting your giants, just trust in the Lord. Kitabu cha Psalms chapter 20 verse 7. Niweke Psalms 20 verse 7. Trust in the Lord. Maandiko inasema kwenye kitabu cha Zaburi pia pale Ya kwamba wamtumainio Bwana ni kama mlima Zayuni, hawatatingizika. Jina la Bwana lisifiwe. Trust in the Lord. Psalms chapter 20 verse 7. Hawa wanataja magari, hawa farasi, bali sisi tunalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Basi wao wameinama na kuanguka, bali sisi tumeinuka na gari. Hawa walitaja mafarasi, lakini sisi tumelitaja jina la Bwana. Haleluya! Trust in the Lord, naye Mungu atakushindania, atakupa ushindi. Jina la Bwana lisifiwe. When you trust in God, hatakuaibisha, hawezi kukulet down. Haleluya! Lazima atakushindania. Praise the name of the living God. Yeremia anasema ya kwamba amelaaniwa ategemeaye mwanadamu. Mpendo, usitegemee wanadamu, usitegemee wanadamu. Watakusaidia siku chache, baadaye wanachoka na wewe. Jina la Bwana lisifiwe. Watachoka, na wakichoka na wewe unapatwa na aibu. Afadhali kumtumainia Mungu, maana hatawahi chokeshwa na wewe. Mungu hatawahi chokeshwa na wewe. Hata kama utakuwa na mambo mazito namna gani, atakubeba mpaka mwisho. Jina la Bwana lisifiwe. Jina la Bwana lisifiwe. Mwimbaji mmoja kutoka Tanzania, Rose Muhando, anaimba anasema, nibebe, nibembeleze, nibebe, ewe Yesu nibebe, mikononi mwako niwe salama. Jina la Bwana lisifiwe. Afadhali kumtumainia Bwana, maana ukimtumainia Bwana atakubeba. Amen. Atakubeba kama vile tunabeba watoto wachanga. Haleluya. Tunawabeba, tunawachunga sana ili wasipatwe na madhara. Hivyo ndivyo tunabebwa na Mungu wetu. Mtumainie mpendwa. Jina la Bwana lisifiwe. Trust in the Lord. Jambo la sita, be yourself. Haleluya. Pia be yourself ni jambo moja ambalo litakusaidia kushinda. Bwana asifiwe. Nilisema ya kwamba Sauli alipoambiwa ama alipoletewa Daudi, maandiko yanasema ya kwamba alimvalisha mavazi ya ile ya vita. Lakini Daudi alipojaribu kutembea na hiyo mavazi hangeweza. Jina la Bwana lisifiwe. Hangeweza kutembea nayo, maana yalikuwa mazito kumliko. Jina la Bwana litukuzwe. Be yourself. Hallelujah. Be yourself. Maana utakapo kuwa wewe mwenyewe, you will be able to overcome, you will be able to fight. Amen. You will be able to fight. Jina la Bwana lisifiwe. Hata katika ndoa zetu, wengi hapa tuko katika ndoa na changamoto ziko, si ndio? Si ati ikosi, iko. Jina la Bwana litukuzwe. Be yourself and you will be able to fight. Amen. Ukikubali kuvaa sura ya mwingine, utashindwa. Utashindwa katika vita hii na itakulemea. Kwa hivyo kuwa wewe mwenyewe. Jina la Bwana lisifiwe. Jambo lingine na la mwisho, give God the glory. Mpe Mungu utukufu. Jina la Bwana lisifiwe. Mpe Mungu utukufu, maana Mungu anapendezwa na sifa. Amen. Wakati wote unaposhinda vita, give God the glory. Amen. Usiseme ni nguvu zako. Ukisema ni nguvu zako utaisha. Na wakati jitu lingine litainuka hautashinda, litakuweka chini. Kwa hivyo mpe Mungu utukufu. Jina la Bwana lisifiwe. Sikia kumtukuza Bwana kwa sababu yeye ndiye ametenda. Maandiko inasema ya kwamba yeye ni Mungu wa vita. Yeye ni Mungu wa vita. Kwa hivyo yeye anapigana pamoja na sisi. Amen. Neno la Mungu limekuwa kwenye kitabu cha Zaburi 91 verses 14. Maandiko inasema ya kwamba kwa kuwa amekaza kunipenda nitamuokoa na kumuweka palipo juu. Kwa kuwa amekaza kunipenda nitamuokoa na kumuweka palipo juu. Verse 15, ataniita nami nitamuitikia, nitakuwa pamoja na yeye taabuni. Jina la Bwana lisifiwe. Kwa hivyo Mungu yuko pamoja na sisi. Amen. Hata katika hizo taabu tunazozipitia siku baada ya nyingine, Mungu yuko pamoja nasi. Haleluya.
Shida, challenge yoyote ile, mpe Mungu utukufu, mpe Mungu utukufu, usinyamazie na utukufu. Haleluya. Just give God the glory because he is God and he has done it. Amen. Unajua unapompea Mungu utukufu inadhihirisha kwamba you appreciate kile ambacho amefanya, si ndio? You appreciate ambacho amekifanya. Jina la Bwana lisifiwe. Na kwa hivyo hata kama kuna vita ingine itainuka, hata kama kuna majitu ingine yatakayokuja, atakuwa radhi kusimama na wewe. Jina la Bwana lisifiwe. Lakini wakati unanyamaza nayo, anasema okay, sawa sawa, tutakutana mbele. Jina la Bwana lisifiwe. Jitu lingine likiinuka, oh, inakuweka chini. Jina la Bwana lisifiwe. Tumpe Mungu utukufu, maana yeye ni Mungu wetu. Jina la Bwana litukuzwe. Are you ready to overcome your giants? Are you ready to overcome your giants? Yeah. Ingia katika uwanja wa vita na usikubali kunyamaza. Mpendo, usikubali kunyamaza. Simama. Amen. Simama na upigane binafsi. Jina la Bwana lisifiwe. Wakati mwingi mchungaji anatuambia usitumange maombi sana. Jana tulikuwa tunafundishwa about to overcome. How to overcome this spiritual battle. Na jambo moja tukaambiwa hapo ni kuomba. Katika vita hii mpendwa, lazima tumwambie Mungu, tumuhusishe Mungu. Jina la Bwana lisifiwe. And we will overcome katika maisha yetu. Simama kwa miguu yako. Nataka umwambie Bwana akakusaidie. Sijui ni majitu gani unayopitia, sijui ni majitu gani yanayopigana katika maisha yako, lakini nataka kukuhakikishia na kukutangazia ya kwamba unaweza kushinda, ya kwamba ushindi ni upande wako, maana unaye Mungu aliye mkuu katika maisha yako. Yeye Mungu wa Israeli, yeye Mungu ambaye hajawahi shindwa hata siku moja, ako pamoja na wewe. Mwambie Bwana akakusaidie katika jina la Yesu Kristo. Sijui ni gani ambayo unapitia, sijui ni hali gani hiyo ambayo umepitia, sijui ni majitu gani ambayo yameinuka kwa maisha yako, lakini mpendwa, nakuhakikishia ya kwamba kuna Mungu mbinguni ambaye anaweza kukushindania. Mwambie Bwana akakupe neema, mwambie Bwana akakusaidie katika jina la Yesu Kristo. Ukielewa majitu mpendwa, utashinda. Ukielewa silaha ulizo nazo utashinda. Ukielewa Bwana kwamba uko na Mungu utashinda katika jina la Yesu. Ora bashakayanda ribabozai rimazeketele mama yanda ribabozia. Wastahili, wastahili mfalme katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa neno lako, asante kwa neno lako Bwana. Tunashukuru na kukubariki, tunakupa heshima na adhama zote. Umetuambia Bwana tukashinde majitu. Oh, rabashanda ribabozai. Nisaidie kushinda majitu katika maisha yangu, nisaidie kushinda mfalme, nisaidie kuyaelewa, nisaidie kujua silaha nilizo nazo katika jina la Yesu Kristo. Bwana, nisaidie kukutumainia, nisaidie kuwa na ushujaa katika jina la Yesu Kristo. I give you glory, my Father. Wastahili utukufu wote Bwana, unastahili heshima zote Bwana. We give you glory and honor, our Father. Sheketele mama ya ndari babozai. Wewe ni Mungu tushindiaye vita zetu. Tushindanie hata katika majitu kwa maisha yetu, kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa neno hili Bwana. Ninakushukuru, ninakupa utukufu na sifa. Wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu. Weka iwe.
Unaweza, unaweza, Bwana
Katika maisha yetu umenena nasi kama yalivyo mausia na mapenzi yako. Twaomba Bwana ukatusaidie tusije tukatoroka majitu yanapoinuka kwa maisha yetu, lakini tukakabiliane nayo, maana Mungu uko pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Naombea wazee watashinda, naombea wamama watashinda, vijana watashinda Bwana, katika jina la Yesu. Ninakushukuru, ninakubariki Mfalme. Pokea sifa, utukufu na heshima, maana wewe ni mwaminifu. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi tunaomba na kushukuru. Amen. Tumshangilie Bwana katika jina la Yesu Kristo. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kuketi. Nataka kumkaribisha Baba Lea kwa sababu ya nafasi hiyo,